Ya watoto ya kupewa mawaidha na nasaha. Imepokelewa na Abi Ruqayya Ad-Dariyu radhiallahu anhu kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ad-dinu nasihatu qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wal a'immati lmuslimin wa ammatihim, rawahu Muslim. Dini ni nasaha. Masahaba wakasema kwa kumuuliza, kutoka kwa nani? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Allah na kitabu chake na mitume yake alayhi salam, na kutoka kwa viongozi wa Waislamu na kutoka kwa jamii ya Waislamu. Hadithi imepokelewa na Muslim. Kazi ya kuwapa mawaidha na nasaha watoto ni wajibu wa wazazi tangu watoto wangali wadogo, na inapasa iendelee kwa muda wa uhai wa wazazi. Kuna usemi wa Kiswahili kwamba mtu hakui kwa wazazi wake. Naam, sadakta. Kadiri mtoto anavyokuwa ndivyo na wazazi wake wanavyozidi kupevuka na kukusanya busara zaidi. Hivyo wajibu wa kuwapa mawaidha na kuwanasihi watoto unaendelea ili watoto wapate kunufaika kutokana na busara za wazee wao. Kuna mambo 10 ya msingi ambayo hayo ni lazima yawemo katika jumla ya mawaidha na nasaha za wazazi kwa watoto wao. Mambo haya ameyanukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kutokana na mawaidha na nasaha za mzee Luqmani kwa mwanawe. Kwa heshima ya mzee huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa sura ya 31 katika Qur'ani jina lake na inaitwa Suratul Luqmani. Katika aya ya 13 hadi ya 19 ya sura hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu mawaidha na nasaha za mzee Luqmani kwa mwanawe. Mambo haya 10 ambayo yametajwa katika aya hizo ni kama ifuatavyo. Nasaha ya mwanzo ni kujiepusha na ushirikina, kwa vile shiriki ni dhuluma kubwa ya kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima nasaha ya pili, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa mambo yote ya siri na ya dhahiri, yote atayafichua na kuwalipa wafanyaji siku ya Kiyama. Ima wasia watatu, kuchukua bidii kubwa kuhakikisha anasimamisha sala. Na wasia wa nne, amrisha na kusimamisha na kusimamia mambo mema. Na watano, akataze na kukemea mambo maovu. Ima wasia wa sita, awe na subira kwa yote yatakayomfika. Wasia wa saba, asiwafanyie watu jeuri. Na wasia wa nane, asitembee katika ardhi kwa maringo. Ima na wasia wa tisa, mwendo wake uwe wa kati na kati. Na wasia wa 10, sauti yake isiwe juu anapozungumza na wenzake. Jukumu la kutoa mawaidha na nasaha ni la kila Muislamu. Hata hivyo, wajibu huu unawaangukia zaidi viongozi wa aina zote kwa wale wanaowaongoza. Hii ni kwa sababu viongozi watapoacha kuwapa walio chini yao mawaidha na nasaha, basi wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Tuzingatie kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, man istaraa ra'iyatan falam yahuttuhum binasihatan lam yajid riha aljanna wa rihuha yujadu min masirati mi'ata ami. Kiongozi yeyote asiyowashukia anawaongoza kwa nasaha, mtu huyo hatoisikia harufu ya pepo, na harufu ya pepo inapatikana umbali wa masafa ya mwendo wa miaka 100. Ibn Abi Shaiba. Kwa vile wazazi ni viongozi kwa watoto wao, basi inapasa waangalie sana kuwa hawaachi kuwapa watoto wao mawaidha na nasaha, na hivyo kufuata mfano wa mzee Luqmani katika kuwapa mawaidha na nasaha inasaidia sana kuwapa hadithi za mitume alayhi salam, masahaba na wachamungu wenginewe.
Hii ni njia nzuri ya kuwafundisha tabia njema na kupenda dini yao. Bila shaka katika viumbe wa kuwapigia mifano hakuna aliyemzidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ina maana ya kuwasomea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili ni lengo mojawapo la kusoma maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika misikiti na madarasa ya watoto angalau mara moja kila wiki, siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa. Hata hivyo, Uislamu unatambua kuwa watoto nao pia ni wanadamu na huweza kuwa na fikira na mawazo mazuri kabisa yanayoweza kusaidia. Hivyo Uislamu unawapa nafasi watoto ya kutoa maoni na ushauri juu ya mambo mbalimbali ya jamii. Qur'ani inatufundisha jambo hili kwa kutupa mfano wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, wakati mtume huyu mtukufu alipoota ndoto ambayo yeye aliifahamu kuwa ni amri ya Mola wake amchinje mwanawe Nabii Ibrahimu alayhi salam. Alimwambia mwanawe ifuatavyo: ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha. Ya watoto ya kupewa mawaidha na nasaha imepokelewa na Abi Ruqayya Ad-Dariyu radhiyallahu.